Tena hii ng'ombe ni mteja.
Kunguni usiku mzima.
Eh?
Kunguni inaniuma usiku mzima, ikabidi nilale.
Kuna hosi nilivisit ile siku tukitoka nilipotoka job, so unaelewa hii job yangu.
Kazi naelewa.
Nikaenda hiyo hosi. Eh bana, maswali za huyo daktari ziliniogopesha bana.
Madaktari wakwambia wanatuchimbanga banki.
Sijui, unajua wewe umefika tu hivi, wewe si mjamzito, wewe si mama, anaanza kuuliza maswali za kliniki na wewe tu ni mwanaume.
Acha nikwambie kitu moja.
Eh.
Mimi heri nitibiwe na daktari mwanamke kuliko mwanaume.
Heri utibiwe na daktari
Mwanamke kuliko mwanaume. Juu sasa mwanaume umse unakuwa na ile wivu. Umse nitamtibu kaswende aende apone, hapana nini, lakini unajua wanawake unakuwa na ile roho ya Utu.
Utu. Wacha nitibu tu aka kamutu at least kakuekue.
Kamutu tu kamutu Lakini sasa mwanaume ayayaya, ni tabu, ni shida.
But sasa Na sasa ushajiuliza wewe ni mwanaume, niko kwa sisi ndio, then unapata kuwa mwanaume mwenzako amekuja, uende tu nini uteremushe longi yake umdunge sindano. Hiyo si ni aibu kubwa sana.
Bana, hiyo ni aibu sana. Kwanza hata mimi naweza cheka hadi hata mimi ningekuwa daktari mimi na mtu akuja mwanaume aniambie nimwambie teremsha hiyo nini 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 nini. Nakwambia naweza pasua kicheko ingine tu. Unaweza toka hapo nicheke mbaya sana.
Sasa wacha tuende tusake hii job yao pale venye tulikuwa unajua tumezunguka hii mtaa kabisa, sijui shida inakuanga gani.
Sasa tuangalie mwantu.
Ushaona ile msemo anasemanga watu walisoma kozi ngumu kusangasha watu. Bwana, unasoma kozi ngumu kushangasha watu na huku nje hata hupati kitu.
Hakuna. Iko wapi kazi? Iko wapi?
Hakuna. Na unaje ulikuwa unakaa tu mpaka lecturer akiingia kwa darasa. Wacha niseme mfano. Differentiation of 2 to 3 dx dy na dz na dw.
Sijui mara integrate from sijui nini dt over dx sijui nini.
Kulikuwa ingine inakuja kwa dz. Ingine inakuja kwa differential equation. Ingine inakuja kwa ile kitu ingine inasema if y.
Sasa niambie.
Wanasema find x.
Niambie wewe.
Hizo miaka zote.
Niambie sasa wewe. Si ulisoma binomial expansion? Una apply wapi sasa hii?
Nyingi sana. Acha tuende tu expand huko juu tukitafuta hii job.
Ah, siende tuende tuone.
Na ule jamaa alisema aje kwanza?
Achana nao jamaa, huyu maneno yake. Sijui ni kama Gachagua ama ni nani. Sijui itakuwa
Anadanganya amekuwa Kasongo.
Ni maneno mingi, maneno mingi hata hayaeleweki. Sasa tufanye aje? Tunaweza fanya tuende tujaribu. Bro, ipo siku.
Wacha tuende tufike. Na sasa na mimi nimetoroka na nguo ya kazi. Sasa sijui
Haina shida security haina shida. Sasa tukipitia tu
Nikienda hivi kazi nitasema niko na uniform yangu, si
Uko sawa. Sasa mimi chenye naweza fanya, si unaona mimi niko na hii. Wanaweza nipea kazi ya chef, si ndio?
Wacha tuende kwa ile tu, mimi nitasema kwa ule boss, mimi nitamwambia, si mimi ndo nitatangulia kuingia.
Tuende tuone mambo.
Mimi nitamwambia niko na already na uniform yangu, sasa nipe tu kazi.
Kazi tu.
Unajua hii kazi tunatembea na tools. Kama wewe ni fundi utatembea na nyundo.
Tunatembea na nyundo na
Sasa mimi nimetembea na uniform yangu, wacha niende tu mimi nipewe kazi.
Tuende tuone
Saa 3, saa 3:30. Watu kweli wanataka kazi kweli. Shida watu maskini kwa hii dunia, somebody cannot just keep time. Unashangaa sasa mtu kaa huyo atasaidiwa aje? Vitu zingine zinafanywa na kasirika, tunajaribu kutengenezea mtu maisha ati rafiki yako.
Cheki, cheki, cheki.
Sasa such poor mentalities ndio zinafanya hata watu wengine wanie hata. Acha nimtafute. Tena hii ng'ombe ni mteja. Ni watu wengine hata
Ah, okay. Mr. My good manners. Mr. My good manners.
Wewe tulielewana saa ngapi kwanza?
Kwa nyumba kumekuwa na shida.
Shida gani?
Nimebishana na kunguni usiku mzima.
Eh?
Kunguni inaniuma usiku mzima, ikabidi nilale saa 9.
Ni kung'ang'ana na kunguni, kunguni, kunguni. Nikijaribu kulala hivi kunguni inaniuma, mguu inaniuma, kidole inaniuma. Nimebishana na kunguni mpaka nimelala saa 10 ikapata sasa time nimechelewa, lakini I apologize for that being nimekosea sana, lakini ilihali naye Mungu ni nani, nimeweza kufika.
Kufika umefika. Sasa hii utaingia site saa hii.
Wacha tu niingie tu. Wacha tu niingie.
Na ulisema unaweza fanya kazi gani kwanza?
Mi bado naweza kuwa msanii. Naweza kuwa chef.
Msanii kwa site?
Yaani tu ni ile tu wasee wakiboeka tu kwa nini na nawapigia mistari mbili tatu wasikuwe wanaboeka, unaona?
Kwa kazi ya nani?
Yaani unaona mtu tu anaboekanga tu kwa kazi, ama naweza kufanya tu ma advertisement nini. Bado naweza kuwa chef.
Mistari.
Mistari.
Hebu nisikize mistari.
Cheki hawo hawo hawo, cheki vile sisi vile binanga, cheki vile kazi ni kazi, kazi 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 ni kazi. Sasa hata mimi naweza kuwa bado chef. Unaona? Mimi naweza kupikia.
Unaweza pika.
Waru na kupikia vizuri. Sweet potato.
Na ngoja.
Mchele.
Ilikuwa mkuu watu wawili, mwingine ambaki wapi?
Anakuja.
Anakuja ambaki wapi? Unajua bana, hamyuko serious na kazi.
Tuko mimi unaona mimi nimefika wa kwanza, niko serious. Sasa nimekiko sasa wewe ni unipe kazi.
Sasa hii saa 3.
Ya saa 3 tu.
Sasa itabidi tufanye juu leo siwezi ingia half day, itabidi sasa umekuja kesho, na kesho harakisha ukuje mapema ndio nikuingize site.
Hapana, sasa wewe bosi sasa. Na sasa
Ama uingie leo na nikupee half day.
Sasa tufanye aje? Zaidi saa 3. Wacha tu nitoke saa 8 basi. Extend. Si ilikuwa niingie saa 2 nitoke saa 7. Sasa acha niingie saa 3 nitoke saa 8 basi tukielekea saa 9. Ndio sasa kucompensate ama hiyo masaa tu recover hapo.
Ya, sawa. Na huyu mja mwingine nitampata aje? Unajua Kuna chuma zimeingia huko site zinataka security.
Atakuja. Anakuja. Anakuwa sawa huyu jamaa?
Eh?
Huyu jamaa na security nayo. Hapa sasa nayo ulipata mtu hapo. Nakwambia security. Huyu jamaa hata ukimwona urefu yake tu inakubalika tu. Yaani wewe ukimwona tu hivi. Hakuna mzee anaweza ingia site hivi hivi. Sasa bosi fanya hivi, badala ya kushinda tukisoma composition mzima, nipe kazi tu mimi niingie tu nichape nini nini.
Kwa sasa umesema nataka sasa tuunde biashara na wewe. Nataka ukuwe unapika lakini sasa chakula unauzia watu wa site. Umeelewa?
Na profit
Hiyo kazi ni yangu. Ni mimi nimekupea.
Yako?
So wewe ukiuza ni mimi nakulipa. Umeelewa? Hivyo sasa. Alafu sasa uingie tu hivyo kazi mara moja sasa.
Sawa.
Sawa.
Sasa wache niende hivyo. Ni si ni ile
Hiyo site hapo chini hivyo.
Huko chini.
Namalizana hivi na contractor hivi, alafu pia mimi nikuje huko nipitie nione kutakuwa aje.
Sawa, utanipata tu huko, wacha nichangamke 1 2.
Sasa kazi mzuri.
Kazi mzuri.
Tusikosane.
Inshallah.
Hey, watu. Sasa mjamaa security huyu surely. Unajua hizo chuma zimekuja na huko vijana ni wabaya. Watu wanaweza niibia hizo chuma zangu. Sasa shida watu wenyewe, watu nawaitia kazi, they are not serious with it. Wewe ushangae mtu anataka kusaidiwa aje. Some things ndio zinafanyanga hata uzitaka kusaidia watu wa home hata.
Mkubwa. Hapa Harikani.
Mzuri, ndio umefika?
Nimefika tu saa hii, unajua mkubwa, tumetoka huko kazi ingine. Nimepitia pale kwa Wekulo, alikuwa na matanga, alipoteza mtoto. Si imebidi Wekulo pia anahitaji wanachanga changa mtoto wapeleke ushago azike at least. Sasa nikasema niuye rati mkubwa.
Oh, sawa sawa. Lakini sasa shida ni hii masaa unaingia hii.
Niuye rati.
Unajua chuma ziliingia saa 1, saa hii ni saa 3.
Yes.
Na unajua watu hapa kwa site hapa hivi si watu wazuri. Hawa vijana ni watu wabaya sana. Sasa hata sitaki tuongee maneno mingi juu nafaa niende nipatane huko na contractor mwenye alinipea hii tenda, niende nipatane na yeye. Sasa wewe utaenda huko site, hizo chuma ziko hapo, utaenda ule kuna ule mpishi nimeita hapo Itaoma.
Mpisha
Ako na vituko mingi mingi.
Anatengeneza ugali. Mimi ni Mluhya, ugali iko kweli?
Ugali tena, mimi ni kazi nakupea. Fika huko angalia hizo chuma zisipotee, zikipotea ni juu yako. Tumeelewana?
Ndio mkubwa.
Yeah, sasa wewe enda hivyo, hata mimi niende hivi nipatane na huyo contractor nakuja huko kuona wenye kazi inaendelea.
Kuna rungu, nimekuja na uniform peke yake.
Rungu,
Rungu watchman tunakuanga.
Rungu enda huko kwa store, kata chuma, tumia kama rungu.
Rungu.
Kuna chuma yenye naweza chukua kama rungu.
Kuna chuma unaweza tumia kama rungu huko hivyo.
Na sasa boss, unalipa aje kwa siku?
Kwa siku? Ah, sio ni kazi ya 200 tu kwa siku.
Chameni bana. Niko na watoto, niko na pipi, familia iko hapo, 200 kwa siku.
Sasa
hata unga yenyewe ni 150 boss.
Kusimama tu hapo kwa chuma pia unataka pesa ngapi kwani?
Si ufanye hata nifika hata shilingi 500 kwa siku leo.
500 kwa siku. Na hii Uchumi 500 unataka tu kuokota rahisi ati umesimamia chuma hivi.
Tafadhali tu. Naelewa hiyo na sasa unajua hii sasa penye tumekaa hii mtaa, hii ghetto yetu vijana ni hatari. Hiyo chuma zenye ziko hapo ni za milioni 2 zikibebwa zote, na mimi nakuomba tu shilingi 500 peke yake.
Sasa acha tufanye 300. 300 mwisho.
Maji, unajua unga korokoro ni pesa ngapi?
Sasa unga gorogoro mimi nitajua aje? Mimi haya mambo ya gorogoro mimi sijui.
Ni 150.
150.
Sheila kangu kako class grade 3. Wako wanataka kufanya mtihani. Kuna hapo pesa za kufanya mtihani zinaitwanga aje? Assessment book. Hajamaliza. Ni hii ni mwezi wa 9. Mwezi wa 10 watu wanataka kufanya mtihani. That's at least sasa nikusanyie hizi pesa kitoko, at least hata huyo mtoto aende.
Oh.
Elewa tu ufikisha 400 tu. Niende mimi nishike.
Ya, sawa, enda 400 tutaongea, tutaongea.
Sawa, sawa. Bado unaweza ongeza hata ka 50.
Tutaona venye kutakuwa.
Sawa sawa. Sasa umesema niende hivi, si ndio?
Eh, unaenda hivi kwa Geti kwa hapo hivyo kwa site hapo chini hivyo.
Geti kwa hapo, si ndio?
Na unaangalia pia mpishi simuamini, anaweza nibebea unga ya site. Umesikia?
Na huyo mpishi ulitolea wapi?
Mimi hata sijui alitoka wapi.
Mimi ningefanya kazi mbili, kupika tu mimi napika alafu tena nafanya mambo.
Ai, mzee.
Ungeniita mapema mimi ningechapa double.
Mzee ni kama uko na tamaa.
Ni pesa.
Hawa wazee wa siku hizi hawa hata.